TV Updates. Hatimaye wakandarasi kutoka nchini Korea Kusini ambao walikwama usafiri wa kuja nchini kwa ajili ya makabidhiano ya miradi ya meli na chelezo katika ziwa Victoria sasa kuwasili nchini wakati wowote kuanzia sasa. Kukwama kwa wakandarasi hao kulitokana na kufungwa kwa anga katika mataifa mbalimbali ambayo ilisababishwa na uwepo wa janga la corona. Ujio wa wakandarasi hao baada ya wiki mbili zijazo utasaidia kukamilisha taratibu za mwisho za kiufundi ambazo zitapelekea kufanya makabidhiano ya miradi hiyo baadaye mwishoni mwa mwezi Juni ama mwanzoni mwa mwezi Julai. Haya yamesemwa na afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamis wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya ziara ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali, kufanya ukaguzi na uhakiki wa maendeleo ya miradi hiyo inayotekelezwa katika bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza.
Habari njema ni kwamba wiki ijayo wataalamu wanakuja kwa ajili ya kazi hiyo. Yamkini watafanya hiyo kazi kwa muda wa wiki mbili, na mwisho wa mwezi wa sita huu tutakabidhiwa hizi meli na mkandarasi, ili taratibu nyingine za kiitifaki zifanywe ili tuweze kuzirudisha tena kwenye huduma. Kwa hiyo Chelezo nayo meli mpya kama mnavyoona zile blocks nazo zimeshakwenda sana. Blocks zile sita za chini zimekwisha kamilika, zimebaki mbili za chini ya meli. Sasa hawezi kuweka pale kwenye Chelezo kwa sababu Chelezo nayo bado haijakamilika kufanywa commissioning. Katika hao wataalamu wanaokuja wiki ijayo, basi wengine ni wa kufanya commissioning ya Chelezo. Kwa hiyo tunaamini mwezi wa saba tutaona hii ujenzi wa meli mpya ukienda kwa kasi sana. Kwa hiyo mimi ni mshukuru tu tena katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali kwa ziara yake hii ambayo ameifanya kwetu.
Akizungumza mara baada ya kupita na kujiridhisha maendeleo ya utekelezaji miradi hiyo, Dr. Abbas amewataka Watanzania kutembea kifua mbele kwa kujivunia uthubutu wa Mheshimiwa Rais Magufuli na kufanikisha maono makubwa aliyonayo, huku akiwasihi Watanzania wajiamini, kwani sasa wataalamu wetu wana uwezo mkubwa na wanaweza kutoa msaada kiufundi hata kwa majirani zetu.
Tumempata kiongozi ambaye ana maono, anaahidi na anatekeleza, na utekelezaji sio tu kwenye hizi meli, kwenye kila eneo ambako ameahidi mmeuona, tutaendelea kuonyesha. Kwa hiyo Watanzania waendelee kumwamini. Ninachosisitiza cha mwisho ni kwamba Tanzania tutaitengeneza sisi wenyewe. Majirani, wabia wengine wa maendeleo watakuja tu kutusaidia sehemu moja au nyingine, lakini kwa sehemu kubwa huu mradi unatekelezwa kwa fedha 100% fedha za serikali na mingine ambayo tunatekeleza. Kwa hiyo Watanzania waone kwamba kumbe tukiamua inawezekana, na wengine wakiona sisi tuna cha kuwafundisha nchi jirani huko, tuko tayari, kwa sababu hapa wataalamu wengi sana, karibu 90% na zaidi wanaohusika kwenye hizi meli kutengeneza ni Watanzania. Hapa tuna Wakorea ambao ni 10 tu katika wafanyakazi wote. Kwa hiyo tunao utaalamu wa kutosha. Nchi ambazo zitahitaji tuwasaidie, tuko tayari kwenda kuwatengenezea meli zao.
Miradi iliyotembelewa ina thamani ya shilingi bilioni 153, ambapo hadi sasa serikali imekwisha lipa shilingi bilioni 110. Pesa zote zinatokana na kodi wanayolipa Watanzania. Miradi ya ukarabati mkubwa wa meli za New Butiama hapa kazi tu, New Victoria pamoja na ule wa Chelezo imekwisha kamilika kwa 98%, ambapo ujenzi wa meli mpya hadi sasa upo zaidi ya 60%. Mimi ni Edmund Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.